Mwanangu, unaenda wapi? Nakuona vyombo mwanangu, unaenda wapi mwanangu? Na mimi kidogo mwanangu.
Yeye ni mkubwa, muache endelee na kazi zake. Mimi naenda kwenye mihangaiko yangu huko. Kwani hujui kazi yangu? Hujui kazi yangu?
Mwanangu.
Ah.
Naima, uenda wapi asubuhi hii?
Wewe hujui kazi zangu, hujui mihangaiko yangu.
Kwa hivyo ndio enda kwenye mihangaiko yako hivyo?
Sasa nilikuwa nataka nifanye nini hapa nyumbani?
Naima, naomba kuongea naye kidogo. Ndugu yangu, angalia mamako hali yake ndani ya nyumba, alafu ndo watoka waenda. Mama ni mgonjwa, ataka ushirikiano mimi na wewe, tumuoshe, tumpe chakula. Ukitoka ukishaenda, tarajia nani atasimamia hizi kazi zote ndugu yangu?
Simamia wewe kazi zako na mamako lichawi hilo. Mimi siwezi kumsafisha mamangu yule mchawi, siwezi mshika kabisa.
Naima, wajisikia lakini maneno yako?
Najisikia tena vizuri sana. Siwezi shika
Naima, heshima yule ni mamako. Mamangu mimi kwa wapi? Haya sawa, kama umeamua kwenda mihangaiko yako sawa, tang'ang'ana naye, si ni mamangu mimi. Nitahangaika naye, wewe nenda. Lakini angalia uendako ndugu yangu, usije ukalia. Haya. Jamani, haya maisha sijui watu wanayonaje. Mungu. Hizi ni moshi mama.
Sasa hizi
Poa, naambia asubuhi.
Mbaya kama nini?
Aha. Kulikoni?
Niko na damu yaliyonisukuma pale hivi. Kwa hiyo kona. Kona.
Nani Naima?
Naima, kwani nani mwingine?
Naima yule ndugu yangu sijui ni kundi gani ambapo yeye atastahili akae, sijui. Wale maneno aliyosema hapa asubuhi. Mungu tu anipe subira Naima.
Yaani wewe endelea tu hivyo, utabarikiwa. Chana ile lisichana lijulikani, lisichana lijulikani demo.
Yaani angalia hali ya mamake pale. Hata kuoga hawezi, namwambia basi tusaidiane tumuoshe. Kama kataa sema mamake mchawi. Yuanuka. Na akafungia akienda. Wacha tuyaache haya.
Achia Mungu.
Nadhani basi mmepigana watu wana hasira. Sasa mimi nimekosea nini mpaka hata
Naam mama. Mama. Wataka maji? Sawa sawa sawa. Aya mama, maji haya kwa mamangu. Hakuna maji. Tosha. Niambie, endeleaje mama, wajisikiaje? Mama usiseme hivyo nawe, au si maneno ya kuongea mamangu. Muombe Mungu mamangu atakupa nguvu. Mbona sema hivyo mama? Unajua kusema hivyo nikatisha tamaa na mimi mwanayo mama. Kuja basi nikuangalilie dawa mama. Sawa? Haya.
Oh, Mima. Oh, vipi?
Poa, hali?
Poa poa, naona unafua manguo asubuhi.
Eh, ndo Kazi yangu hii nang'ang'ana nayo.
Si unipatie kama ni kiti nikae hapa.
Kwani unalipi wewe jipya? Au yako mimi nishazoea.
Sina jibu. Kwani mimi kufika kwako mimi ni vibaya?
Kaa hapa, kwani lazima kiti?
Wewe nawe.
Kaa hebu.
Hata kama mimi nikaa nakaa, lakini sasa unajua mgeni akiingia tayari unachukua kiti
Sasa si hao ni wageni, wewe ndugu yangu mgeni si mwenyeji, mimi nishakuona hapa muda, kila asubuhi hapa, mchana hapa, jioni hapa.
mimi ni
Mimi si nishakuzoea ndugu yangu.
mashallah. Kwa hivyo mimi si mgeni.
Basi karibu yaishi. Karibu.
Asante. Basi useme hivyo, nisema asante.
Ana pia leo tununulie mkate maana asubuhi hii. Tunywe chai.
Ah, wewe na uko na mazoea. Kwa sababu nimekuja na asubuhi hapa, nitoe pesa ninunue mkate.
Si mgeni, mgeni njoo mwenyeji apoe.
Ah, acha hizo, acha hizo.
Kuna. Karibu.
Asante kabisa. Nashukuru, nimetoka kupita zangu, nikasema acha
Tujibwagia. Karibu tufue, maana si ndio niona hivi.
nijibwage. Ah.
Nisaidie basi ndugu yangu.
Ah, mimi sikiza, mgeni huwa ndo asaidiwa mgeni, kwa sababu mimi ni mgeni.
Maana wewe ufika uvaa.
Chukua hivyo viatu vipige pige brush kidogo.
Hebu tolee mimi mizigo yako hapa.
Ah, acha kwa hivyo.
Pige brush.
Yaani siku hizi basi ushabadilika kabisa.
Nani, mbona mna makelele kelele asubuhi asubuhi nani? Wewe Saida, nani jua maana kwa shida
Jimama.
Washtuka nini sasa ndugu yangu? Mimi nishazoea.
Yaani yule mtoto hana adabu yule mtoto. Yaani mamake anamhitaji mama. Hiyo ni haki kweli?
Wewe yaache. Nakwambia mimi hapa ninakanya, nimesema, nimekanya mpaka hapa nilipofika ndugu yangu nimefika kwenye kikomo. Yaani kikomo.
Basi uko na balaa nyinyi, uko na shida.
Nashukuru Mungu.
Uko na shida yenyewe kabisa hiyo.
Shida zake. Wacha mimi nimshughulikie. Sio kwa. Niangalie maana waizo huku kwetu ndugu aweza beba beseni na nguo zake akienda nazo kuzianikia mbele.
Alafu mimi wanaamini.
Nakuamini, sinataka mimi nitajua kwako pale.
Ah, sawa nenda, nenda. Sawa nenda.
Ukiiba pima japo kwako mlangoni.
Sawa nenda. Sawa, kuna shida. Yaani mtoto anaita mamake jimama. Ah, huyo ako na akili mbovu mtoto. Inaonekana hakuzaliwa vizuri. Hakuzaliwa vizuri kabisa. Kwenda pilika pilika zangu, huyo achoki. Wewe mami. Mami.
Naam.
Nataka kuondoka mimi, nilikuwa kwenye pilika pilika zangu za asubuhi. Sasa unajua nilikuwa naenda huko mtaa wakati huko.
Basi mimi ndo napika chai hivi, nilikuwa namshughulikia mama kisha nitoe chai. Hutaki kunywa wewe?
Ah, chai nitaangalia mbele mbele, maana wewe unaonekana mchoyo hivi. Maana sio nimekuja tangu kitambo. Sasa mbona hukunipata chai nikakunywa?
Wewe si unaona lakini kazi iliyokuwa nikiifanya hapa. Sasa nilikuwa nitatia chai na mikono minne wa chai na kufua. Wewe waweza wewe.
Ah, sawa, acha nikuache mimi. Tutakutana siku nyingine, majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukionana.
Haya.
Nitakupitia tena.
Sawa, unajua nyumbani. Inshallah. Karibu.
Ah, sawa.
Usiende ukanisema ninakunyima chai huko.
Ah, siwezi sema.
Maana nikifika, oh ni mchoyo yule.
Unajua sikiza, mimi huwa nakuamini, wewe chai bado yachemka ile. Sasa nikisema nasubiri hapa, time zitaenda sana. So niache niende, itabaki poa basi.
Sawa.
Ah,
Lakini najua jioni uko hapa eh.
Ah, sawa, ngoja niende, ngoja niende, tutakutana.
Kuna kwa kweli. Haya, wewe salimie mkeo.
Wewe naweza mkuta kweli huyu? Mwizi. Jua limeenda sana. Bwana Ali. Bwana Ali. Bwana Ali. Ah, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah kabisa bana. Naweza mkuta Bwana Ali hapo ndani?
Uko ndani?
Ha? Basi nilikuwa namhitaji niongee naye.
Ngoja kidogo.
Ah, Bwana Ali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Mm.
Songa hapa chini basi, nilikuwa nataka kupata story.
Mm. Mm.
Nataka kupata story kabisa, maana kuna jambo nimeliona. Sasa hilo jambo ninahitaji nikuelezee.
Ah.
Nimepita kwa kina mami. Sasa mami nimempata kwenye hali ya kutatanisha sana. Yaani alikuwa anapata mateso yani.
Mm.
Sasa ndo nilipofika pale Nikamsalimia.
Mm.
Mami ni rafiki yangu mami yule wa karibu. Sasa nikaingia hapo nikamsalimia, lakini sasa kulitoka dadake mdogo. Huyo dadake hata sijui kama alizaliwa vizuri ama hakujazaliwa vizuri.
Yule aitwaje vile yule? Yule pale kuna mami pale. Aitwaje vile?
Huyo ana jina gumu hata asielewi. Ana jina gumu sasa sijui Zubeda ni Neema, anaitwa Neema. Huyo Neema. Yaani huyo basi hali yake yani huyo ni kama akili yake kidogo iliruka. Iliruka. Manake alikuwa anamjibu dadake, yani mamake anamuhitaji mama. Anamuhitaji mama. Sasa mamako anaweza muhitaji mama? Hakuongea vizuri kabisa. Sasa nikasema huyu mtu labda akili yake ilikorogeka. Ndio kasema basi sawa. Lakini sasa anapata mateso yule mami yule.
Story gani hiyo mzee umeongea mwaka? Maana nishangaa tokea pale nimekuja mpaka sasa haiishi.
Hapa story yenye tunaongelea ni ya anaitwa nani yule mami?
Oh, Saida.
Saida. Sasa huyo Saida nimepita kwake asubuhi nikampata kwenye hali ya kutatanisha. Nikampata kwenye hali ya kutatanisha ambayo hali yake ilikuwa si nzuri. Ilikuwa si nzuri. Sasa nikasema ngoja nipitie Ali kwa sababu huyo ni rafiki yangu, nimuelezee.
Ni vizuri kumuelezea elewe.
Fanya poa. Sasa huyo mama apata mateso. Sasa hapo nilikuwa sijui kama tutampa msaada gani ule.
Msaidie.
Kama msaada ni gani mpaka apate msaada.
Hili swala tukae tuzungumze, tujue namna tutamsaidia.
Yapitia sana. Mimi na wewe yani.
Sasa wewe na huyu dadako huyu mnakaa mnaelewana.
Mimi na wewe.
Kama huyu anaweza enda kule kama asubuhi asubuhi anamsaidia, alafu anarudi. Maana mimi siwezi ongea na dadako.
Vipi kuwajulia hali pia wewe?
Mimi siwezi ongea na dadako. Wewe ndio unaongea na dadako. Sasa unakaa mnaongea naye. Sasa mimi niacheni naenda pika pika zangu. Maana nilikuwa nimewaletea ujumbe ili tu tupate namna ya kumsaidia yule. Maana si unajua jirani yetu. Sasa mimi acha niende na pika pika zangu. Tutakutana siku nyingine maana sasa hii so hali ya mihangaiko. Kumekucha hivi. Sasa mimi niacheni niende. Tutakutana siku nyingine.
Sawa.
Haya, mtashinda poa basi.
Nawe.
Pia nawe.
Na mjadiliane kama tutafanya nini ile jambo, maana unajua anateseka yule. Sasa mchana mwema.
Haya. Mwamjua yule mzee Mwadime yule? Yule mwenye watoto watatu. Sijui Aisha, sijui Biasha na Halima. Kile kihalima si kina miaka 3. Si ankiozesha jana. Jana ndoa hapo ya miaka 3, mama anajibaba ajizee mtoto mdogo. Hizo pesa mamba zabadilisha watu ajabu ya Rahman. Mwenyezi Mungu aniepushie mimi. Kitu gani iko mama? Kitu gani iko mama? Bismillah. Mimi si mtoto wako mama. Mama, mbona unaniambia maneno haya leo? Mamangu ni nani mama? Mama wanipa mtihani. Sasa mimi natafuta wapi wazazi wangu mama? Mimi nimeishi na wewe, nikijua wewe ndo mamangu, kila kitu changu, faraja ya moyo wangu ni wewe mama. Ha? Mama.
Nimeweza kutafuta kuliko kuota, ndipo nikampata kidogo yule ambaye alinilea kusaidia.
Mama, mimi uliniokota wapi mamangu? Na wapi ambapo mimi nitapata wazazi wangu walionizaa mimi?
Ila usijali, nilipitia kwa jina wewe, maana wewe ndo unanihitaji peke yake.
Kati ya huyu mtoto wako ambao jitoto lako ambalo umeliokota na mimi ndo mtoto wako.
Naima, fanya adabu. Mimi si jitoto na sijaokotwa, tafadhali. Kuwa makini na maneno yako.
Umeokotwa, ndio maana alikuwa anajua wewe na jimamako lichawi hilo.
Sasa maneno gani unayoongea na wajua mama hali yake ilivyo mbaya? Maneno gani hayo kuongea? Huna hata adabu, mamako mwenyewe kukuzaa. Kumheshimu. Utakuja mheshimu nani wewe? Hao wavulana wako wenye kukujaza maneno huko nje. Wadhani watakusaidia hao?
Watanisaidia.
Watakusaidia? Mbona hawajalala hapa? Si utafute nyumba ulale nao huko. Mbona urudi hapa kwa mamako mchawi akuroge? Angalia kauli yako Naima. Angalia kauli yako. Haya.
Haiwezekani kukupa mali zote wewe.
Mama, mbona ongea maneno makali mazito hivyo? Kuna nini mamangu?
Nakuomba unisaidie mdogo yako.
Mdogo wangu upi wewe ni mlinde? Sasa namlinda vipi huyu? Ah, mama mwache enda akajifie zake. Mimi sitalinda jitu jizima lililokosa adabu, hana nidhamu hata kidogo, wala lolote hapa ndani ya saidi. Namsaidiaje mimi? Si mtu msaidie ndo akusaidie.
Ndio familia yake,
Ah, mama, mimi nina familia yangu. Mwanzo hata nitatafuta familia yangu mimi.
sasa nakubariki wewe na utakaa kwenda kumuoa. Na mamako unayopenda nyote
Mama basi usilie. Mbona ongea kampe mama, watu akakutuache mama, usiongee hivyo.
Baba kale acha mimi nishachoka. Nasubiri.
Mama usiongee hivyo. Unajua maneno mengine mama ya kukatisha tamaa mama. Ah. Sasa mama, mimi nitafanya nini kwenye hii dunia bila wewe? Mimi nitafanya nini?
Sasa hizi za hapa.
Sasa hivi ndugu yangu ndo kama hizi unazoziona.
Tuendelee jamani.
Nzuri, karibu kaka. Karibu.
Tuendelee.
Ndo kama unavyomuona hivyo. Kitemeka nampa chai asubuhi hataki, nikampikia uji hataki, dawa pia kunywa hataki. Yaani ndo kama hivyo mwenyewe.
Mama, uko hali mbaya tupeleke hospitali, si ndio? Sasa kama hutaki utaponaje mama? Usiseme hivyo. Unajua ukisema hivyo wamvunja pia mwanao moyo.
Mama.
Mama!